Polisi na Kasongo wakomeshe kutoa majambazi ya kwenda kupiga wanasiasa. Hatutaki polisi wafanye kazi chafu ya kupiga wanasiasa. Hatutaki polisi waingilie uchaguzi wakisaidia Kasongo. Kama Kasongo hatakomesha hiyo tabia, sisi kama wananchi tuko na ushukani, tutatoka nje, tutasimamisha hii nchi. Ujue ya kwamba bila kukomesha utawala wa kimabavu, hata pesa ya kusomesha watoto wetu itawekwa kwa mifuko ya watu. Hata pesa ya matibabu itawekwa kwa mfuko. Chanzo ni utawala wa kisheria na sio wa kimabavu. Na wauliza Kasongo na serikali yake waende wasiende? Wakomeshe ujambazi wasikomeshe? Nyote mtasema tutatoka nje kuwakomesha wasipokomesha wenyewe. Asanteni, leo ni kuwasalimia na kuwaambia mkae ngangari, sisi tutakaa pamoja. Asanteni sana.
Haya, tuko na Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Kanairo hoye! Mambo. Kasongo, Kasongo, Zakayo. Wangapi wanasema one term, one term? Ay, ay, ay. Sisi tumetoka Vigilance House kuambia IG Kanja ya kwamba tulikuwa na IG aliitwa Koome, alipiga Wakenya tear gas, akaua Wakenya, na tuliambia Koome utakoma kuwa IG, na Koome alikoma, hakukoma. Leo tumeambia Kanja, usipokoma kunyanyasa watu wa upinzani, kupiga Riggy G na wenzetu, wewe utakoma kama IG nani? Koome. Tuko pamoja. Jana tumekuwa IEBC, tumeambia chairman Ethekon ya kwamba sisi tumeungana kutoka mlima hadi baharini, sisi tumeungana kutoka Western hadi Eastern, na wote tumekubaliana 75% ya Wakenya ya kwamba Ruto ni one. Wewe Ethekon ukitumiwa kuiba kura utaona kile ambacho kilifanya kuku asinyoe, kanga asinyoe manyoya. Sawa sawa. Hiyo ilani tumetoa jana na tumesema the police of Kenya and the goons of William Ruto have become an existential threat to our democracy. Nasi hatutakubali. Leo tuko hapa, tunaenda Mavoko Machakos, tutakuwa Murang'a, Jumapili tutarudi Othaya. Wapende wasipende, tutafikia Wakenya. Sawa sawa. Vijana mko tayari? Siku zimebaki chache, turudi kwenye debe, tupeleke Ruto nyumbani one. Kama hauna ID, hauna kura, anza kuchukua kura, tuwe tayari kumpeleka nyumbani. Asante, Mungu awabariki.
Haya, tuko na Mheshimiwa JB Muturi.
Kanairo oye! Harambee! Harambee! Kama vile wenzangu wamesema, leo imekuwa siku ya kuanza safari yetu ya kurudisha nchi katika utawala wa kisheria. Na tunataka kumwambia William Ruto, juzi umesema ukiongea na delegates wako wa UDA ati nchi ile inaweza kuendelea ni ile inatawaliwa kwa kiimla. Kwa hivyo tunajua Ruto si mtu ambaye anaweza fuata katiba ya Kenya. Ndio sababu ameharibu kila pembe. Masomo ndio hayo ameharibu, uchumi ndio huo anaharibu, vijana ndio hao anashika anaua, wengine bado mpaka wa leo hajulikani kwenye wako. Kwa hivyo tumegundua Ruto ni dikteta, ndio amesema juzi mwenyewe, na ndio sababu naona, kwa sababu hana heshima kwa mambo ya katiba na sheria, anatuma askari Siku hizi sio goons, anatuma askari kwa kanisa kwenda kupiga watoto, kina mama na wazee kwa tear gas na risasi. Na ndio sababu tunasema Ruto ni one. Harambee! Harambee! Leo imekuwa ni kuwasalimia, tukiwaambia yale ambayo tumekuwa tukifanya na kuwahakikishia kwamba sisi tutashikana kama viongozi, na vile mnatuona hivi hakuna mwenye atatoroka kwenda popote. Ule atatoroka kutoka kwa kikundi hiki, huyo ndiye atakuwa msaliti na simuoni. Kwa hivyo nataka kuhakikishia watu wa Kanairo, hawa polisi ambao tumewapatia notice, wasipofanya ile tumesema katika barua yetu, tukiwaita jameni kutoka kona zote, tukubali tuandamane, tuende tumfukuze hawa askari, na ikiwezekana pia, kwa sababu silaha ni kura, ikifika wakati ya kupiga Ruto akuwe ni one term straight kuelekea Sugoi, alafu ndio tuweze kuweka serikali ambayo inajali maslahi ya wananchi na ambayo itaweza kukimbia kuchukua ile mali yote Ruto amepora katika nchi yetu, lazima irudishiwe nyinyi wananchi wa Kenya.
Asante.
Harambee! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante. Niko hapa na kijana anaitwa Deputy Party Leader wa DCP.